Akizungumza katika dua kuombea marehemu Rais mstaafu wa Zanzibar awamu ya pili Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kutoka katika kaburi lake Migombani, amesisitiza umoja na mshikamano katika kuwaenzi viongozi waliotangulia.
Mwenyezi Mungu inshallah afutie madhambi yake na sisi atujalie tuwemo, tuendelee katika utaratibu kama waliofanya viongozi wetu, na sisi tuwe watu wema kama wao walivyofanya kazi nzuri. Hakika wamefanya kazi nzuri na ni wajibu kuwakumbuka na kuwatukuza hasa katika masuala mbalimbali.
Mkuu wa wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka amewataka vijana kuwa na uzalendo na kuwaenzi wazee kwa kuwaombea dua.
Tuna haki, tuna haja na tuna wajibu wa kuzuru makaburi yao na kuwatakia dua kutokana na michango yao walioitoa kipindi hicho.
Familia ya marehemu Aboud Jumbe Mwinyi imesifu mwendelezo wa mpango huo wa serikali kuonesha kujali na kuleta faraja kwa familia.
Unaonesha kwa kiasi gani serikali inavyowajali watangulizi waliokuwa katika uongozi, ingawaje hawapo tena duniani.
Wakati huo huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhani Soraga amesema serikali ya Zanzibar inathamini michango na mawazo ya waasisi waliotangulia mbele ya haki. Akizungumza katika maadhimisho ya kuwakumbuka waasisi hao katika kaburi la marehemu Pili Hamis Haji huko Kisiwandui, amesema lengo la kufanya maadhimisho hayo ni kuombea dua waasisi na kuwatakia heri kwa Mwenyezi Mungu.
Takie kila la heri wanafamilia na zidi kuwaombea inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuweka heri na baraka zake na atupokelee mpendwa wetu.
Kaimu Kadhi Mkuu Hassan Othman Ngwali amehimiza kuombea dua wazee waliotangulia mbele ya haki, kwani kufanya hivyo ni miongoni mwa sadaka inayofaa.
Tunatakiwa Waislamu kuwaombea ndugu zetu wakati wowote popote, hata kama sio eneo la kaburi. Ni jambo la busara sana, kwa sababu hakuna kinachomsaidia zaidi ya dua baada ya kufa.
Naye msemaji wa familia muasisi Pili Hamis Haji amefurahishwa na jitihada za serikali kuwa bado wanathamini mchango wa muasisi huyo.
Tumefurahi kuambiwa njoni familia muje muombe dua, kwa vile tumeufurahia ujo huu usie.
Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.